Sana, asanteni sana mafans wangu kwa kunisubscribia, kwa kunisupport hadi mahali channel yangu imefika 7000 subscribers. I have declared war. Have declared war. Who is Farouk Kibet? Who is Farouk Kibet? Hii ndio kitu mimi nataka kujua. Who is him in this government? How can Farouk Kibet embarrassed our one and only? I think before I go into that point, kila mtu anajua ya kwamba mimi kama Oria Tibim na inject hii government, sikuangi na hii government, sikuangi hata sijawahi support hii government. But as long as mtu wetu aliguzwa, pia mimi niliguzwa. Hakuna venye Farouk Kibet anaweza embarrassed John Mbadi, mtu wetu. Mtu alipelekwa tu wakati government sasa ilikuwa inaboromoka. Farouk Kibet alikuwa wapi? Alikuwa wapi? That's my question. Alikuwa wapi? And who is Farouk Kibet in this government? Who is him? Why can these leaders, Raila Amolo Odinga, watu wetu wote wanaona mtu wetu akikuwa embarrassed hivi? Hii ndio kitu Gachagua alisema ya kwamba Farouk Kibet controls State House. He controls everyone in State House. I wonder how. How? I think he's the one even giving William Samoei Ruto advices. I think it's him. That's why our country is behind. That's how our country is behind. But sisi tunakuanga kitu kingapi? Kitu kimoja. Sisi tunakuanga kitu kimoja. Ukiguza moja umeguza wote. Hata saa hii sielewani na Raila Amolo Odinga kabisa. Sitaki hata story yake. Lakini mtu amguze, hapo nitakuwa mwenda wazimu. Hapo nitachemuka. The same same way John Mbadi ameguzwa. Sikuwahi msupport akiwa kwa hii government. Sijawahi penda akiwa kwa hii government. Lakini kwa nini anakuwa embarrassed with Farouk Kibet? Kwa nini anakuwa hivyo embarrassed na Farouk Kibet? Eti anatolewa kwa red carpet, anafurutwa chini, anafurutwa nyuma. These are the people wenye walipelekwa as a expert in the government. Walipelekwa wapeleke usaidizi kwa hii serikali. Lakini unaona sasa wanakuwa embarrassed. We will not allow. We are Luos. We are Luos. Sisi chenye tunagopanga, yani I think ni kifo tu. Ni kifo. Na hata ukiniua wewe sio stone, kila mtu atakufa. Yes, kila mtu atakufa. No one will be left behind. Everyone will die. Once you are breathing, jua tu utakufa. Lakini hakuna venye John Mbadi anaweza kuwa embarrassed. Sasa wakina Gaucho wako wapi wasaidie John Mbadi? Gaucho uko wapi? Napiganga kifua. Eti 10 bila break. Unasemanga 10 bila break. Ulikuwa wapi wakati John Mbadi anakuwa embarrassed na Farouk? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Si ulisema mutapiga kura, then munaenda Thika Road na munangoja Wakikuyu na mawe. Ulikuwa wapi wakati mtu wenu anakuwa embarrassed? Ulikuwa wapi? Mdomo tu. Hakuna 10 bila break kwa Ruto. No, hakuna 10 bila break. Hakuna. Kama hivi ndio watu wenye mulipeleka kwa serikali wameshaanza kuwa embarrassed. Hivi. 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 Hakuna my friend, hakuna. Hii kimemlamba. Kimemlamba Ruto. Kimemlamba Ruto. Na I think hii ndio kitu Gachagua alikuwa anasema ya kwamba Itumu na Farouk Kibet wana control State House. And it's fact. That is the reality. That is the reality. Because sometimes I always see Farouk Kibet, yeye ndiye ana control watu. Kitaka kwenda kwa rais anakucontrol. Who is him? Who is him? I want to know. Someone can answer me. Someone to answer me who's Farouk in this government. Yeah? Yes, I know very well that president must have a right hand. Lakini a right hand that is taking him in a good direction. In a good direction. Bana, kama watu wetu washaanza kufanyiwa madharau hivi, better tuwatoe. Better tuwatoe, kila mtu apambane na hali yake. John Mbadi hawezi kuwa embarrassed na kila kitu inaenda normal. Nasikia ametolewa kwa red carpet. Hao ndio watu walipelekwa peleke wasaidie Ruto.
Na hii ndio kitu kare, nani Gachagua alikuwa anasema. Alikataa Farouk Kibet kumcontrol. Alikataa. Na this is why I always like Rigathi Gachagua. He say fact na anaisema without fear contradiction, anaisema na ataisema. Na hivyo ndio venye itabaki. I normally hear that Farouk Kibet hajasoma. Farouk Kibet has no degree. So how is it possible? He's the one controlling everything in State House. How? Who is him? That is my question. Who is Farouk? Wo we, tumechelewa. Si ati mumechelewa. Juu mimi sijai support hii serikali. Na sijawahi kuwa kwa hii serikali. Na hii ndio kitu nasema. Raila Amolo Odinga, you did a very big mistake by taking your people by force to this government. What benefit will you get? Kama kina John Mbadi wanakuwa embarrassed hivi, what benefit? Instead, remove your people to this government so that people can come back to you. Tumeona John Mbadi ameresign. Tuone Hassan Joho ameresign. Wycliffe Ambetsa Oparanya ametoka. Opiyo Wandayi ametoka. Hao watu wote watoke. Then tubaki na Ruto as personal. Tubaki na Ruto. Tubaki na Ruto. Tumwambie oversighting ni nini? Kukua opposition ni nini? Raila, you did a very big mistake. I blame you for all this. I blame you for all this. I blame Raila Amolo Odinga for all this. Look at what is happening. I heard that this man is the one controlling William Samoei Ruto. He's the one giving advice to William Samoei Ruto. He's the one even dealing to young Gen Zs that are rejecting this government. He's the one. But why? Why? Why is it possible? Mbona wamemwallow? Naonanga nasikia ati yeye ali slap Kindiki. Nasikia Farouk Kibet alislap Kindiki. Hiyo mambo ikaenda tu hivi, ikaenda tu hivi, ikazimwa, ikalalishwa. Sasa tena nasikia ameembarrassed John Mbadi, toto wetu, mtu wetu, mtu wetu. Unajua kwa John Mbadi siwezi sema ati ni mtu kwa ako kwa no. Kitu nasema nataka mtu aelewe. John Mbadi ni mtu wetu. Tutaki mchezo hapo. Ni mtu wetu. So he should be given 100% respect. 100% respect. And Raila Amolo Odinga, I really blame you. I really 100% blame Raila Amolo Odinga. Why did Raila Amolo Odinga took his people to this government? Look at what Farouk Kibet is doing to John Mbadi. These are the things that Rigathi Gachagua was rejecting. That's why those are one of the reason why Rigathi Gachagua was impeached. I think so. I know so. Those are some reasons. Because Rigathi Gachagua is not one person that you will control. Fanya hivi, enda kule, kuja hapa. Hapana. Huyo sio Rigathi Gachagua. That's why Rigathi Gachagua alikataa. Kasema you cannot control me. Rigathi Gachagua ni mtu alikataa tu kukontroliwa na Farouk. Unaona wakina Kindiki wanapewa kofi na wanakaa tu kwa hiyo serikali. Mimi mtu anipe kofi. Mimi mtu anipe kofi. Oria Tibim, na niko kwa serikali na niko na power na mandate to do whatever I want, to make order. I can deal with you thoroughly. I can deal with you massively. Kwani John Mbadi wewe ni nini? Wewe ni Mesia? Unakufia serikali yenye wewe haukupigia kura. Unakufia serikali yenye wewe haukuwahi pigia kura. Wewe ni Mesia? Nakuuliza John Mbadi, are you Mesia? Get out from that government. Get out from that government. We don't want, we can't like and we don't want to see John Mbadi being mistreated in this government. We don't want. We don't want to see John Mbadi is being disrespected in this government. We don't want. How can John Mbadi be removed from walking to the red carpet?
With someone, with a low class person. We cannot allow. We cannot allow. We cannot. We Luos, we are not dwarf. We are not thin wheel. We are people with mind. We people with brains. So we are telling John Mbadi, if you cannot remove, if you cannot walk out in that government, then kitu yote kikufanyikia, never tell us. Usiwahi tuambia. Mimi nimekuambia utoke kwa hiyo government. That's all I can tell you. Toka kwa hiyo government. Nimekasirika sana. I wonder how mtu wetu, how?